Mama Afrika mama, bendera yako inang'aa, rangi nzuri ya upendo. Mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama. Tommy Water, maji maji toka Libya, kwa Gaddafi, South Africa, West Africa, boneno good. Nikukiweka chini kuta zijengwe na utu. We are the true color, we are the real color, we are the true color, we are the real color. Kutengana vita Afrika ziishe, umoja wetu ndo nguzo yetu pekee. We are the true color, we are the real color. Africa world, good news around the world. If the hates I know you are holy, mwenye ndoto za mababu ni wewe. Afrika, nitakulinda na kutunza milele. Afrika, nikuimbe nikusifu milele. Afrika, bendera yako inang'aa, rangi nzuri ya moja. Mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama, bendera yako inang'aa, rangi nzuri ya upendo.
Cha cha.
Mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama, mama mama Afrika mama.
Akilimali Fresh, ngoma inaitwa Africa Mama Fresh, umetoka kuisikiliza, but before kui press play hii ngoma alikuwa ni DJ Brown Shi amepiga piano fulani hivi za kwenda sana. Yeah, as long as leo ni Friday, so tumekuwa happy, tumeenjoy, tumeparty kwa sababu DJ Brown Shi, she's the one and only, na ameua kinoma noma kwenye 1 and 2, mashavu ya kutosha kwake. Yeah, tukastop kidogo alafu tukapiga ngoma ya Africa Mama ambayo ilimpa Akilimali tuzo ya msanii bora wa reggae kupitia tuzo za TMA Tanzania Music Awards ambazo zilifanyika last time, au sio? So imekaa unyama zaidi.
Yeah.
Hii ni Noma Serikali ya Mchana Funiko Base. Mimi naitwa Nel, Instagram natumia Nel RTZ. Ishara za kutosha pia kwa Kiswahili Television. Yeah man.
Yeah.
Mmemsikia kidogo Akilimali hapo akijaribu kuiback up hii ngoma ya Africa Mama.
Yeah.
Yo man, you good?
Good man. Na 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 na. Unanifanya nipendeze. Akilimali once again. Yeah.
Yeah.
Ndani ya mjengo hili kama kawaida.
Kama kawa hii official ambayo ilikupa tuzo.
Yeah.
Nataka tuambie kuhusiana na hii ngoma kidogo, vile ambavyo unaanza kuirekodi studio, ulikuwa una dream hivyo kwamba itakuja kukupa tuzo au ulikuwa una dream katika engo gani, na siku ya tuzo yenyewe excitement ilikuwaje?
Ya, katika maandalizi ya ngoma hii ya African Mama ilikuwa moja kwa moja kulenga katika tuzo za Tanzania Music Award kwa sababu last time mwaka juzi nilikuwa pia nominated kwenye hii category ya bora ya, lakini sikuweza kuchukua tuzo na ngoma yangu moja inaitwa My African Girl.
Msanii bora. Okay.
Unanifanya nipendeze. Unaona African Girl anakufanya nini?
Aha.
Kwa ile sikuweza kuchukua, kwa hiyo nikasema kutokana na kuwepo kwenye tuzo pale nikaona kuna namna ya kufanya, na namna ya kufanya vile vile ni kufanya kazi nzuri, kufanya kurekodi vizuri, kufanya promo, umeona, kufikisha ngoma kwa wadau, umeona eh? Yeah.
Yeah, na siku ya tuzo wakati unachukua ilikuwaje? Yani excitement ile na nini?
Yeah, unajua kwa mimi ni dream kubwa sana kuchukua tuzo kwa sababu nilifurahi pia kwa sababu kuchukua tuzo ni kutambulika kwenye sanaa kwa Tanzania, kutambulika.
Yeah. Yeah, for sure.
Kwa hiyo kutambulika kwa kuchukua tuzo ile kulinipa kwanza furaha kubwa sana ambayo niliona nimepiga hatua kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu tuzo pia niliochukua ni tuzo kubwa ambayo nilikuwa na present msanii mkubwa wa Tanzania kwenye kategoria ya reggae.
For sure. Yeah.
Alright. Kwa hiyo nilifurahi sana na watu wangu wa karibu pia walifurahi.
For sure. Yeah.
Yeah.
African girl, African mama, tutegemee ku barua yangu na yenyewe inaongelea hivyo swala uzalendo fulani hivi.
Barua yangu. Yeah.
Tutegemee African man, African kid, African what, na nini kitakufanya unaimba aina hizo ya nyimbo?
Hapana, yeah. Unajua muziki wa reggae ni message.
Yeah.
Unaona, na sisi tunafanya muziki ambao unaishi maisha muda mrefu.
For sure.
Kwa sababu hata kama ukisikia African Mama kwa sasa hivi bado ngoma bado ni kama ni mpya vile. Kwa sababu ina content ndani.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo mimi najaribu kufanya muziki ambao unaishi. Unaona, kwa hiyo nakaa nafanya naangalia kwanza kwenye mazingira yangu, mazingira ya Tanzania, mazingira ya Afrika, mazingira ya Arusha, mazingira yangu. Kuna kitu gani cha kuzungumzia?
Kwa hiyo nakaa na draft mashairi, umeona eh, na record kwenye viwango vikubwa kwa sababu nikiamini kabisa kwamba mziki huu utadumu miaka na miaka.
Mm.
Yeah.
Unaangalia nini zaidi? Kwa sababu kuna ile kufanya kitu unachokipenda na kuna ile kufanya kitu kwa ajili ya biashara na hela. Baadhi ya wasanii wengi wa hip hop baada ya kuona kama hip hop haileti matunda kwa wakati kama inavyohitajika, wamekuwa wakiswitch kuimba bongo flava ama piano. Reggae kadhalika inaonekana sio mziki ambao uko strong kama ilivyokuwa mwanzo. Nataka ni prove kwanza, ni kweli mziki wa reggae umetetereka au sisi watu ndo hatufuatilii? Na pia kuna mpango wa Akilimali akaswitch kufanya muziki mwingine kwa ajili ya kutafuta umaarufu na kutafuta hela zaidi?
Ya, kiukweli hamna mziki ambao sio mzuri na hamna mziki ambao huhitajiki.
Yeah, sure.
Inategemea tu vile unavyoufikisha kwa walaji.
Yeah.
Yaani product unajua ni kama bidhaa, bidhaa vile unavyoiandaa vizuri inawafikia walaji.
Yeah.
Kwa mfano kama mziki wangu wa reggae huwezi actually kuupeleka kabisa kwenye reggae moja kwa moja. Ina compete sana na mziki wa Bongo Flava, ina compete na mziki kwa sababu ni good melodies.
Yeah.
Ni ile tu mikito na nini ndio iko katika reggae, lakini ukijaribu mtu yote anaweza akausikia na aka enjoy kwa sababu nimegusa sehemu zote.
Yeah.
Nimegusa kwenye Bongo Flava, uimbaji, melodies. Kwa hiyo mimi sidhani mimi nitasimama kwenye reggae na dancehall ndio sehemu yangu na imani kabisa kwamba tutafika mbali zaidi.
Yeah. Haina noma.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Mtu akikuita Akili ina sound poa au inatoka kuita Akilimali ndio ita sound poa? Na je, mtu akikuita brain kwa Kiingereza huwa unaona like ah bana mimi Kiswahili ndo noma?
Yeah, of course mimi nimechukua Akilimali kwa sababu hilo ni jina la Kiafrika.
Yeah.
Unajua sisi tuna, kwa mfano sasa hivi mziki unaenda duniani sehemu popote, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa iko very, yani iko ni ndogo sana, kwa sababu kimtandao unaweza kupost kitu hapa sasa hivi kikafika sehemu yote duniani.
Yeah. Mm. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kupata lile jina ambalo hata mtu akilitamka akiwa Marekani, akiwa sijui Croatia, sijui akiwa China, anajua kabisa the origin.
Yeah. Yeah.
Umeona origin yake ni wapi? Ndio maana nilikaa nikafikiria jinsi ya kujibrandi.
Sure.
Kwanza tunaanza na jina. Unajibrandije ili uweze kudumu kwa muda mrefu katika muziki. Unaona, ili iweze kuwa rahisi hata mtu anaye ana present kazi yako inakuwa rahisi kuelekeza unakotokea, the origin.
Nice one.
Bana nani huyu sijui Gold nani huyu ni wa Tanzania. Hapana, usikia Akilimali tu ukiwa hata huko Marekani, ah, huyu bongo huyu.
Ubongo tena chuga kabisa hii moshi moshi hii hapa yenyewe na kwa imekaa unyama zaidi.
Tena chuga kabisa, ya.
Akilimali, umekuwa msanii mkubwa wa reggae mpaka umefikia kutoa award, sio kitu kidogo. Niambie ni lini ambao ulienjoy mziki? Ilitokea moment gani au nini ambacho ulisema sasa kweli mziki hapa nimeenjoy hapa?
Kwanza cha kwanza nilivyoenjoy muziki ni vile ambavyo ile heshima ambayo unapewa wakati wa tuzo.
Yeah.
Ya pale sasa ndio unajiona kwamba sasa ni msanii.
Okay.
Umeona eh? Tofauti na unakuwa umepitia sana mengi ambayo ni magumu sometime kuna wasanii wengine au sometime kuna sehemu ulinyang'anywa hata mic.
Yeah.
Umeona eh? Kwenye birthday ukaambiwa bwana wewe huwezi kuimba, umeona eh? Lakini kwenye ukishafika kwenye mafanikio makubwa kama ya tuzo, mafanikio makubwa haya bado ni mafanikio madogo sana.
Yeah.
Ndivyo hapo unaanza kuona kwamba muziki ni mzuri.
Yeah.
Hata watu wanaokusupport kama familia na nani na nani wakikuona sasa wewe umefika katika zile level, wana appreciate. Lakini wakati ukiwa unapambana huku chini, unaona unapata unakuwa unapata sana fedhea nyingi, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini unapofika kule, unakuwa uko una enjoy unachokuwa unakifanya.
Yeah. Kuna mtu anakuangalia kama role model. Ni lini mziki uliwahi kukufanya ukajisikia vibaya sana, ukaona ah, au ni uache tu manyanyaso haya, mateso ya nini yote?
Siku ya kwanza bwana nilifanyaga ngoma yangu bwana nikaituma kwa presenter mmoja akaniambia aisee, wewe unapia pia tu kwenye muziki huko.
Mm. Mm.
Umeona eh? Lakini mimi nilikuwa nafanya, unajua katika kufanya kutafuta njia kuna kupotea.
Yeah, for sure.
Huwezi kuwa unaenda moja kwa moja unakokwenda ukawa unapajua.
Yeah,
Mara nyingi mimi nawahusia watu wanaofanya either ni mziki, either unafanya biashara, either unafanya kitu chochote, kupotea au kukosea njia ni vitu vya kawaida. Lakini sikusababishe wewe ukashindwa kuendelea na ndoto zako za kwenda unakokwenda.
for sure.
Yeah. Hiyo ndio siku kabisa ambayo niliona sasa hii. Yeah. Lakini sasa yeye mwenyewe alikompare na msanii mkubwa kwa sababu unajua mziki wetu bwana huu unakuta mtu mziki unafanya Tanzania, unafanya studio za kawaida, lakini mtu anakucompare na mtu labda anafanya kama studio kubwa, fanya kama Columbia Records ya huko, unaona anacompare mziki wako, unaona kuna na utofauti.
Okay. Yeah.
Unaona eh? Hivyo.
Yeah, kuna ile kwamba unamtumia mtu ngoma yako alafu tayari ana picha yake kichwani, anataka amsikie Rayvanny, anataka amsikie Diamond, au kwenye reggae kwa sababu anamwadmire Bob Marley au Lucky Dube, anataka ukimtumia amsikie Lucky Dube.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Which sio kila mtu ana koo lake.
Sio. Yeah. Na ukiangalia jinsi ninavyoitengeneza mimi reggae ya Tanzania, unaona naitengeneza ni bongo reggae.
Yeah. Sure.
Siweki Kiingereza kule ndani. Na sio kwamba mimi sijasoma.
Yeah.
Lakini na imani kabisa kwamba mimi walaji wangu ni Watanzania wa Afrika. Kwa hiyo lazima kwanza wale washibe. Wakishakula wakishiba sasa ndio naangalia sasa namna ya kufanya international.
Yeah.
Na international vile nitakavyofanya sasa nitafanya kwa level za international. Umeelewa?
Wakati fulani kuna play sauti za Harmonize hapa akimzungumzia Bob Marley kwamba ni mmoja wa watu ambao wanawaangalia katika kufanya muziki aache legacy.
Yeah.
Aliongea kuna vitu vingi sana kuhusu Bob.
Yeah.
Watu kadhaa wa reggae ambao unaona walikuwa, kwa sababu kuna Bob, kuna wakati hata walikuwa watu wa Jamaica walikuwa wanaona huyu ni nabii, yani huyu ameshushwa huyu, yani kwa proud neck kwa kiwango hicho.
Yeah.
Watu kadhaa wawili watatu wa reggae ambao wana huwa wanaku impress, huwa unashawishika na story zao vile ambavyo wanafanya life yao.
Yeah. Bobu kiukweli ni mtu ambaye kwenye reggae zake nilikuwa nasikiliza. Kwanza mimi nimeanza kusikiliza reggae nikiwa mdogo sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana nyimbo za Bobu, nyimbo za Lucky Dube na Alpha Blondy kwa zamani, mziki wa reggae wa zamani.
Sure. Yeah.
Alikuwa napenda sana kwa sababu pia unajua mziki wa reggae ni movement na unaotetea, unagusa maisha. Kwa hiyo nilikuwa inspired sana. Lakini kwa sasa hivi mimi nawaangalia sana wasanii wa reggae wa current ambao wako sasa hivi. Na mimi kwa sasa hivi namwangalia Protoje.
Yeah.
Unajua pia tunaangalia watu ambao tayari wako kwenye soko.
Sure.
Sawa, soko la zamani huwezi kufanisha na soko la sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi nawaangalia wasanii kama wale kina Protoje, nawaangalia wasanii wengine kama kina Mavado, nawaangalia kina Popcaan.
Yeah.
Unaona? Kuna wasanii fulani nawaangalia pia wasanii kwa mfano kama kina Diamond, nawaangalia kwenye uwekezaji kwa sababu pia mziki kuna namna ya kufanya mziki. Mziki sio lazima tu upate hela kutokana na mziki. Pia unaweza kupata hela kupitia mziki.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukawa mimi sifanyi show nyingi, lakini mimi napata hela nyingi sana kupitia mziki.
Kivipi? Hebu wape wana kodi. Maana wana ngoma nyingi kali lakini wanategemea tu waitwe kwenye show na waitwi, mwaka unakata, wa pili unakata, unabaki kulalamika.
Yeah. Kwa mfano kama mimi ni IT by professional.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mziki wangu unanipa mimi kazi sasa kutoka kwa mashabiki.
Sure.
Ushaelewa eh? Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi natengeneza brand, japo nafanya show pia, lakini natengeneza brand mimi huku nafanya mziki, huku naingiza hela kupitia kipaji changu.
Yeah. Yeah.
Unaona eh? Uone kama vile Diamond anafanya mziki, vile vile anauza sabuni na TV na nini.
Yeah. Jasiriamali fulani hivi.
Hata kama msanii mdogo, lakini ukiwa hata kama na genge lako la kupiga viatu rangi. Wewe mwanangu, unaweza usipate show, lakini ndio hivyo unaweza kwenda pale kwenye kijiwe chako ukapata hata 100,000 ngapi.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo yani muziki sasa hivi ni sehemu tu ambayo unaweza kutumia akili au sanaa tuseme kiujumla. Ni sehemu ambayo unaweza kutumia tu akili yako kama huwezi kupata direct money kutoka kwenye ile sanaa halisi, lakini kuna namna ya kupata vile vile hela indirect.
Yeah.
Umeona ya?
Na kwenye muziki kuna wakati panahitajikaga gossips, janja janja hizi romance kiki wenyewe wanasema na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Madem madem mjini kusumbua sumbua kwako na muziki wa reggae generally.
Yeah.
Hii mbona hatuionagi au mnaona tu kwamba mstay conscious?
Hapana, nadhani wanaofanya vile ni watu wanaogopa sanaa na wanaona kama sanaa inawaacha au wanalazimisha sanaa.
Yeah.
Lakini kama wewe ni msanii, kitu cha kupresent siku zote ni muziki wako tu.
Sure.
Siku zote, kwa sababu hebu niambie Bob Marley bado anapiga promo tena? Kana anatembea na mademu kwani? Au Michael Jackson?
Yeah.
Au muziki yani ni ile sanaa yako ulionayo, art.
Art.
Kwa hiyo hata kama ukifanya kiki ngapi, hujafanya ngoma kali bwana, hujafanya tu. Kwani wasanii wangapi wanalialia hata kwenye tuzo wa kuwepo?
For sure.
Kiki ndio kila siku uko kwenye headlines za magazeti, lakini kinachokupeleka ni sanaa.
Yeah.
Sanaa yako, je, una mziki, una mashairi? Unaona, kwa sababu watu wanalialia sana, kwa sababu mashairi pia sio unaandika tu. Mashairi pia mpaka ufike kwenye zile level, mashairi lazima yawe pia yame mature. Kwa sababu pia unapofika kwenye levels kubwa, watu wanasikiliza content ya kazi yako. Hata kama umeimba basi ni mapenzi, lakini lazima uwe na ya lazima una tungo nzuri, lazima uwe yani ya ujumbe ufike.
Tunzi. Yeah. Uwe lyrical.
Unajua kuna namna ya kuweka ujumbe kwenye mziki, hata kama ni mapenzi, lakini kuna namna ya kuanza ujumbe na kuufunga ujumbe.
Sure.
Unaona?
Na ukiwa unafanya muziki, huo umaarufu unakuja automatically. Na umaarufu hauna kipimo cha namba. Unaweza kuwa maarufu kwenye familia yako au mkoani mwako au nchi yako na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa namna umaarufu ushawahi kukupa changamoto?
Namna umaarufu natoa
Ukashindwa kuishi, ukashindwa kuwa na mpenzi wako, ukashindwa sometime, yani ukawa ofu ofu, ukawa unajibana bana hivi.
Changamoto kubwa sana za umaarufu ni kwamba unapokuwa maarufu bwana, kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo.
Yeah.
Yaani lazima vinakusababisha, yaani maisha yanakulazimisha wewe yaani umaarufu wako kuwa navyo.
Yeah.
Kwa mfano, movement zako za kila siku.
Yeah.
Umeona, huwezi kuwa kila siku unachanganya na watu.
Sure.
Unaona, kwa sababu kwanza utapoteza muda mwingi, kwa sababu watu wengi watataka kuongea na wewe kufanya nini. Unaona, pia kuna ile texture, ladha yako itapungua sana.
Yeah.
Unaona eh?
For sure.
Alafu pia heshima yako itashuka. Umeona, kwa kuna unapokuwa maarufu kuna branding, kuna jinsi ya kujibrand kwanza muonekano wako, unaona eh?
Yeah.
Maisha yako lazima uya brand ili mtu aweze kuvutiwa na sanaa yako au na wewe, lazima una vitu ambavyo ni unique ambavyo umevitengeneza, sio vya kukopi.
Mm-hmm.
Kwa mfano kama mimi Akilimali nimefanya muziki na nimefika sehemu, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimevitengeneza vinanifanya mimi kuwa Akilimali, na ndio vinafanya muziki wangu kufika hapa, kwa sababu ile uniqueness kwenye kwanza kuishi na watu, uniqueness kwenye kuvaa, unaona, uniqueness kwenye maisha yangu kunani na watu.
Uh-uh. Nice one. Yeah.
Kwa hiyo kuna unapokuwa umaarufu, vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza kusababisha wewe ukapata shida kuishi katika maisha ya umaarufu.
Nice one. Anaitwa Akilimali Fresh, mfuate pale Instagram, anatumia Akilimali Akilimali, au sio?
Yeah.
Yeah, Akilimali pale Instagram, the same pia na YouTube na kwenye mitandao mingine. Kikubwa ambacho kimemweka hapa, tulipiga naye story kwenye simu last time anashinda tuzo, lakini leo amekuja official kwa ajili ya kuizungumzia albamu yake ambayo inaitwa Barua Yangu. Ina nyimbo 13 ambayo imekuwa produced by Defextro kwa maana DX, Dion pale na nini, Dra and Justin Cooker, right?
Yeah.
Yeah, pamoja na imekuwa mastered na Drama Boy.
Yeah.
Lakini ngoma ziko 13. Ya kwanza ni Barua Yangu Akilimali ambayo leo utapata time ya kuisikiliza.
Yeah.
Kuna Diplomasia ya Upendo, Akilimali yuko na Warrior from the East, Africa Mama, Akilimali ulisikiliza.
From the East. Yeah.
My African Girl, Akilimali. Lakini kuna Shenyenta, au sio? Nyale itabidi twende mdogo mdogo.
Yeah.
Yeah, kuna cha Arusha, kuna katikati, kuna Defectional aliimba humu ndani.
Yeah, DX alitoa shavu pale kwa studio. Yeah.
Yeah, kuna wasanii wakubwa huku, kuna Maneno na Odi Jambo. Yeah, kuna Umenibamba, kuna Kisa Pesa, kuna Hello, Akilimali yuko na Stabo DY, kuna Kamata, Akilimali yuko na Lady Tana, swaga zake Akilimali.
Yeah. Stable boy. Yeah. Lady Tana, yeah. Yeah. Yeah.
Barua Yangu, why Barua Yangu?
Yeah, kwanza nilivyochukua tuzo nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa kutengeneza kitu ambacho kitaonyesha kwamba mimi pia ni mkubwa.
Yeah.
Japo ni mdogo, lakini si unajua unaweza kuwa mkubwa kiumri lakini ukawa mkubwa kwenye status.
Uh-huh. Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ili uweze kuvaa viatu vya ukubwa sasa wa mwanamuziki bora wa reggae wa mwaka, ilibidi nifanye kazi ya kuandika hii album. Ambayo hii album nilikaa nikaangalia cha kwanza cha kufanya ni kitu gani.
Yeah.
Ikabidi niandike barua yangu.
For sure.
Ambao barua yangu ukisikiliza kwa umakini nimezungumzia maendeleo ya Tanzania kiujumla.
Sure.
Umeona yaliyofanywa na marais tofauti tofauti.
Kwa umeniiga au mimi ndo nimekuiga?
Siwezi kujua kwa sababu nadhani mimi nimezungumzia sana yale maendeleo ya undani zaidi.
Yeah.
Yana ilikuwa ni muda kidogo.
Sure.
Lakini nikaangalia cha kufanya nifanye kitu gani, ndio niandike hiyo barua yangu ambayo sasa ni maendeleo yaliyofanywa na marais na viongozi na wananchi kwa ujumla.
Yeah. For sure.
Unaona eh? Na tunaelekea wapi?
Yeah. Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo nikaona niandike hiyo album ichukue jina la barua yangu kwa sababu ile ni kama message ilikuwa naituma kwa fans wangu na
Yeah. For sure. Kwa Mheshimiwa Rais pia na watu wengine wote.
Mheshimiwa Rais na watu wengine wote.
Diplomasia ya Upendo. Hii ni ngoma kubwa kwa sababu uko na Warrior from the East, tunafahamu ukubwa wao, lakini title yenyewe ya wimbo Diplomasia, diplomasia kwa mtu ambaye huwa haelewi.
Ya, diplomasia, watu washazoea diplomasia sijui nini na nini ya diplomasia sijui nini, lakini mimi nilikuwa nazungumzia sana sana diplomasia kwenye upendo.
Yeah.
Yaani kwenye upendo ndio kila kitu kinakuwaga kiko sawa. Kwa namna hiyo nimeongelea kwamba panapokuwa na migogoro, panapokuwa na chokochoko, lazima tutumie diplomasia.
Mm.
Panapokuwa na vita, diplomasia ya upendo.
Yes.
Yaani ule upendo sasa lakini uwe wa kidiplomasia. Ukiweka diplomasia ya upendo au ukiweka upendo kwenye vitu hivyo, kwa maana hiyo kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Shenyenta ulikuwa unamaanisha ni ngoma ambayo inahusu nini? Sababu ina title ambayo
Ishenyenta kwamba kuingizwa Au kuzidiwa akili.
Okay.
Ya, kuzidiwa akili.
For sure.
Kwa ilikuwa inazungumzia kwamba unapoingia mjini usiingie kichwa kichwa. Umeona, ukiingia watakushenyenta, unaona eh?
Watakushenyenta. For sure.
Kukushenyenta yenyewe ni kukuzidi akili.
Yeah.
Umeona, sababu mtu akikushenyenta ina maana amekuzidi akili. Wewe akili yako iko chini. Hiyo ngoma tutakuja kuizungumzia kiundani.
For sure.
Dancehall fulani ambao kiukweli ni ya kuelimisha. Unajua watu washazoea dancehall ni kucheza cheza na kufanya, lakini nimeandika katika muundo fulani ambao ni wa kucheza, lakini vile vile unajifunza kitu. Unaona?
Nice one. Cha Arusha?
Yeah. Cha Arusha hii ni dancehall fulani ambayo ilikuwa inazungumzia zile anazungumzia vitu zile vipaji vinavyopatikana Arusha.
Yeah.
Yeah.
Haukuzungumzia kijiti?
Hapana, sijazungumzia hilo swala kwa sababu watu wengi wanavyosikia cha Arusha wanafanya kijiti. Cha Arusha kuna vitu vingi sana. Kuna kiwanda, kuna National Park.
Yeah. Kwani hiyo isiwe vya Arusha? Kwani usingesema vya Arusha?
Cha Arusha yani ni kile kitu ambacho kinatu identify sisi. Ambapo vipo vitu vingi tofauti na hicho ambacho watu wanavyofikiria, lakini vipo vitu vingi kama kuna hifadhi, umeona kuna milima, umeona kuna vipaji vyetu vya reggae na dancehall na hip hop.
For sure. Yeah.
Umeona kuna vitu vingi sana ambavyo vinatu present sisi. Umeona kuna madini kama Tanzanite, unaona vipo vitu vingi sana ambavyo zina present.
Yeah.
Unaona?
Katika kuiproduce hii album nyimbo 13, album sio kitu tu unaamka unafanya. Tukumbushe moment ilikuwaje? Nini kilikuwa kigumu zaidi? Urahisi ulikuwa wapi kwenye kuproduce hii album?
Kwanza kikubwa kabisa ni capital.
Yeah.
Unajua muziki sasa hivi ni biashara.
Kwa zile pointi za kwenye mahistory, lack of capital, poor infrastructure zilikuwa.
Ya. Yaani unajua kama wewe ni artist unaelewa kabisa unapozungumzia mtaji. Unajua muziki sasa hivi kila mtu anategemea kwamba akifanya kitu basi familia yake inapata chochote kitu.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo kumweka mtu busy kufanya kazi yako vile vile lazima umlipe. Na kufanya kazi ambayo inafika mikononi mwa watu au inaenda kwenye mashindano lazima ugharimikie.
Yeah.
Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu na ilikuwa ni dream yangu kwa sababu mimi ni albamu yangu ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kufanya niliwekeza sana hela nyingi, nimewekeza muda. Kuna wakati nilikuwa naenda kufanya kurekodi hata saa 9 usiku. Umeona, kwa sababu unakuta saa nyingine unaenda saa 6, umeme unakatika, mnakaa studio, unaona.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo yako hapo, lakini njia ya mtu anayehitaji mafanikio ni ndefu sana.
Yeah, sure.
Yeah. Yaani sio fupi kama watu labda ukute wewe una shortcut, lakini njia ya mafanikio ni ndefu sana. Unaona, yeah.
Cover ya hii album inaonekana mtu ameshika kidiary fulani hivi anaandika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna glass ya Njokes pembeni, iko colored na bendera ya Tanzania.
Yeah.
Kuna mwenge, kuna hii ni mwenge.
Yeah. Ni mwenge, kitu kama mwenge.
Tuambie kuhusiana hii cover pia. Ulikuwa unajaribu kueleza nini humu ndani?
Ya, hiyo cover ukiiona moja kwa moja inakupa tafsiri halisi ya album.
Yeah.
Na hata ile ni phenotypic, unaita ni ile muonekano.
Yeah.
Hiyo cover yenyewe ukiangalia inaonekana kabisa kwamba hii ni barua. Mtu anaandika barua na anaandika barua kwa nchi.
Sure. Sure.
Umeona eh? Na uwezi ukiandika barua kuna sometime inabidi tu hata unywe maji, maana sasa kunakuwa kuna mambo mengi msuguano hapo kichwani, unashushaje hizo points. Umeona? Kwa hiyo hii ilikuwa ni miongoni mwa mambo yangu huwaga nafanya, huwa napenda kufikiria na kutoa designing kwa sababu hii nilihitaji iwe ya kuchora.
Yeah.
Hii cover photo ilikuwa ni ya kuchora. Oh, no. Hii ni barua yangu kwako. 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 Mama Samia. Hello mama, habari za masiku. Nakusalimia kwa upendo, moyoni mwangu unaishi kutusimamia kujenga uzalendo. Taa ile naiona, naiona, mwanga ule nauona, nauona, kutoka bara hadi pwani, Tanzania yetu iko shwari, milimani visiwani, nchi yetu iko shwari, na bendera yetu ikapepea daima.
Chap chap.
Na miaka mingine 5 nakupa.
Sewa sewa.
Hii ni barua yangu kwako.
Dar es Salaam, pande za Dodoma.
Hii ni barua yangu kwako.
Chap chap yo. Yeah, barua yangu Akilimali Fresh ni brand new joint kutoka kwenye album ambayo ina nyimbo 13 na hii ngoma ndo ambayo imeibeba album, au sio?
Ya. Ya.
Cha kumalizia mwanangu, maana stories zimekuwa ni nyingi, but next time pia you have a chance unaweza kukaja tena.
Ya, cha kumalizia ni kwamba tumedropisha pale video moja kali sana. Umeona eh? Inayozungumzia hii barua yangu, tumetisha sana pale. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale YouTube. Umeona ukaendelea kushare hiyo video, ukaendelea kucheki. Umeona ni video moja nzuri, video moja ambayo ni cool, video ambayo unaweza kuangalia na familia, unaweza kuangalia na mtu yoyote. Unaona video fulani hivi inaelimisha, unaelewa eh? Mambo ni mazuri.
For sure.
Hapo hamna namna ya kusema ati sijui nita close, sijui nitafanya nini. Hapana, hapana.
Uta forward forward mara.
Hata forward forward nini, kuna pale kwanza kuna vitu vya hatari pale, kuna kwanza kuna kodi hizo ni zimepiga kodi ambazo hata kuna wasanii wengine wataziona tu kwenye TV.
Yeah.
Unaelewa tena?
Wanakupataje?
Ya. Pale kwenye Instagram unaweza kunipata kama Akilimali underscore.
Yeah.
Pale Facebook kama Akilimali.
Aha.
YouTube Akilimali. Mbona YouTube nimefanya fanya homework pale, kwa hata ukiandika tu kwenye Google pale Akilimali nini utaona barua yangu, unaona content ziko nyingi sana.
Yeah.
Unaona TikTok vile Akilimali, unaona kila mahali Akilimali, unaelewa eh?
For sure. Kila mahali Akilimali.
Ya.
Kichwa cha habari Akilimali amchafua Kiswahili TV.
Ya. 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 Ala.
Haina noma, basi tuna sign out fresh kwa saa 7 tulikuwa hapa. Mimi naitwa Nelly. Instagram natumia Nelly ITZ.
Ya. Ya.
Ni follow up, nitakufollow back.